Alikuwa kwa Mungu.
Mengi yanahusu ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Tumekuwa na wiki nzima, maana toka tumekutana Jumapili iliyopita ni wiki sasa. Yako mambo mengi ambayo yamepita katikati ya maisha yetu. Mengine yanatufundisha kuendelea kutulia ndani ya uso wa Mungu na kuendelea kumtii Bwana. Mengine yanatusukuma ili tupate kuanguka, tusisimame kwenye kusudi la Mungu. Maana mengine yamekuwa kama majaribu kwetu. Yako mawazo mabaya yameingia kwenye akili zetu. Yote haya yanatutoa katika kusudi la Bwana. Lakini leo tumeingia nyumbani mwa Bwana. Bwana anataka kusema na wewe kupitia ujumbe wa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufungue Biblia yako katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza, ile sura ya 15 mstari wa 10 hata ule mstari wa 11, ndipo ambapo Roho Mtakatifu ameturuhusu siku ya leo tupate kuyatafakari maneno ya uzima yatokayo kwa Bwana. Fungua Biblia yako katika Samueli wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 10 hata ule mstari wa 11. Biblia inasema ya kwamba ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate wala kufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Leo neno hili linaweza likawa linakujia wewe kwa namna hii ya kwamba alikuwepo mtumishi mmoja wa Mungu mwaminifu kabisa. Na Jumapili iliyopita tulisoma habari ya mama yake, maana mama yake hakumpata kirahisi Samueli. Tunaona jinsi ambavyo Penina alivyokuwa akimsumbua na kumuumiza Ana. Na Biblia inaonyesha jinsi ambavyo Ana alikuwa akilia akitokwa na machozi, na wakati mwingine alikuwa akikataa hata kula, lakini mume wake anapokuja anamwambia, unalia nini? Je, mimi si bora kuliko hao watoto? Anambembeleza na kubali kwenda kula. Lakini siku alipogundua ya kwamba anahitaji kwenda kulia mbele za Bwana, anahitaji kwenda kumwomba Bwana na kukata rufaa, maana amechoka kunyanyaswa, amechoka kulia. Adui zake wanapomwona anatoka machozi wanafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema, nitalia kwa yule ambaye akisikia na kuyaona machozi yangu atanionea huruma na kunijibu. Ndipo Bwana akampa mtoto anaitwa Samueli. Samueli sasa amekuwa ni kuhani, tena ni nabii wa Bwana. Ndiye mtumishi aliyesimama kwenye nafasi mbili za kuhani pamoja na unabii. Lakini mahali hapa tunaona neno la Bwana linamjia Samueli na kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma. Kwa nini amerudi nyuma? Amerudi nyuma kwa sababu anifuati mimi wala hakufanya nilivyomwamuru. Maneno haya Biblia inasema yakamsikitisha sana Samueli. Ndipo Samueli akamlilia Bwana usiku kucha. Ina maana usiku kucha nabii wa Mungu, mpakwa mafuta wa Bwana, tena ni kuhani, amelia akimlilia Bwana kwa habari ya Sauli, akimwambia Bwana, ninaomba umrejelee tena, Ninaomba urejee tena, lakini ukisoma katika ile Samueli wa kwanza mstari wa 16, maana hii tunasoma ni mstari wa 15, Bwana anajibu maombi ambayo Samueli nabii na kuhani aliomba usiku kucha akimlilia Sauli. Bwana anamwambia katika Samueli wa kwanza ile sura ya 16 ule mstari wa kwanza, anasema Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Kristo. Maneno haya ninayozungumza kwa maana tunazungumza habari ya kanisa ambalo Bwana alilifia pale msalabani. Kanisa hili ambalo Bwana amelifia msalabani hakulitengeneza kwa namna nyingine yote, amelitengeneza kwa damu yake iliyomwagika msalabani, akitaka kanisa limfuate yeye, limhubiri yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na lihubiri ujumbe wa neno lake, na wale walio ndani ya makanisa hayo Bwana anataka apate kutembea nao. Lakini tunapozungumza leo, Bwana Yesu asifiwe, kanisa na kwa maana ya Wakristo wamemwacha Mungu. Unaweza ukawa uko ndani ya kanisa, Bwana Yesu asifiwe, lakini usiwe ndani ya Yesu. Naomba unisikilize vizuri. Kuwa ndani ya kanisa, kutumika ndani ya madhabahu za Bwana, kutumika kwenye eneo lolote ndani ya kanisa haimaanishi ya kwamba uko ndani ya Yesu. Ni watu wengi leo wako ndani ya makanisa lakini hawako ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza maneno haya, tunazungumza tukiwa na ushahidi tosha ya kwamba Biblia inaonyesha ni Mungu mwenyewe ndiye aliyemtokea Samueli akamweleza habari ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika ile Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 15 hadi wa 16, Biblia inasema basi Bwana alikuwa amemfunulia nabii wake na kuhani wake Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Filisti, maana nimemwangalia watu wangu kwa sababu ya kilio chao kimenifikia. Tunaona ya kwamba kumbe ni Mungu mwenyewe na wala si Samueli ndiye ambaye alimfunulia Samueli nabii na kuhani ya kwamba siku ya kesho majira kama haya atakuja mtu mahali hapa anayetoka katika nchi ya Benjamini. Ninaomba mtu huyo atakayekujia hapa umtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atasimama kwa ajili ya kuwaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu kilio chao kimenifikia. Bwana alipokuwa anamchagua Sauli, alipomwangalia alimuona moyo wake ni moyo mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kusema ya kwamba Mungu wake anafanya kosa kuwachagua watu. Hapana.
Mungu hajawahi kufanya kosa, hawezi kushindwa kumjua, lakini alipomwangalia alisema huyu ndiye atakayepakwa mafuta ili aongoze watu wangu. Biblia inasema hata ukisoma Samueli wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa kwanza hata wa pili, ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akamimina kichwani pake huyo Sauli, akambusu akasema, je, Bwana akukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utaumiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta. Ina maana Samueli akamtia mafuta, maana Sauli aliyetoka katika hiyo nchi ya Benjamini alikuja kesho yake kama Bwana alivyomwambia, akamimina mafuta juu yake, juu ya kichwa chake, na akambusu akasema, Bwana akukutia juu ya mafuta, amekutia mafuta ili uwe mkuu juu ya watu wake wote Israeli, nawe utawamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha akamwambia, ipo ishara. Ishara hiyo ipo kwa ajili ya kukuthibitishia kwamba mafuta haya yametoka kwa Bwana. Ukisoma katika ule mstari wa pili, ile Samueli wa kwanza 10, ndipo anamwambia ishara hii itatokea utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Selsa, nao watakwambia punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana, na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari ya punda, anafikiri habari zenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Bwana anatabiri habari ya Sauli Benjamini. Anamwambia Samueli nabii na kuhani ya kwamba atakuja kesho majira kama haya, umpake mafuta ili awe mkuu katikati ya watu wake. Ina maana wale watu ni wa Bwana, ila Bwana amempa nafasi mwanadamu mwenye madhaifu ili aongoze watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mida kama hiyo Sauli akaingia, Samueli akamimina mafuta kwenye kinywa chake. Alipomimina akamwambia, hivi ndivyo Bwana alivyosema, ili uwe mkuu katikati ya watu wangu, ili uendelee kuokoa na mikono ya Filisti. Bwana Yesu asifiwe. Maana kilio chao kimemfikia. Na Bwana akamwambia, na ishara hii itaambatana na mafuta haya. Utakapotoka hapa utakwenda kukutana na wanaume wawili. Wanaume hao wawili watakuwa wamesimama karibu na lile kaburi la Raheli katika mpaka kati ya Benjamini na Selsa, nao watakwambia habari ya punda wamekwisha kupatikana, na baba yako sasa hivi anawaza habari zenu ya kwamba nitampataje mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninazungumza na mtu ambaye anaweza akalingia nafasi yake aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu, yawezekana unaitwa ni nabii, yawezekana unaitwa mtume, yawezekana wewe unaitwa ni mwalimu au mchungaji, yawezekana ni mtu wa praise au ni mwinjilisti mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna awezaye kwenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hakuna awezaye kwenda kwa Yesu asipojaliwa na Baba. Mimi na wewe tumemfuata Yesu ni kwa sababu tumejaliwa na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anasema wazi, sio sisi tuliomchagua yeye, bali ni yeye ndiye ametuchagua sisi.
Haijalishi uliokoka katika mazingira gani, haijalishi ulimpokea Yesu kwa nafasi gani, lakini vyovyote ulivyopokea Yesu, yeye ndiye alikuchagua. Maana kama asingekuchagua usingeweza kuachana na mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mahali hapa tunaona ya kwamba sio Sauli aliyetamani kuwa mfalme, wala si Samueli aliyetamani kumpaka mafuta Sauli, bali ni Bwana ndiye aliyemchagua Sauli. Alimuona ya kwamba anaweza kwa moyo wake na kwa uweza aliyoweka ndani yake anaweza kusimama, kwa hiyo mafuta yanamstahili. Lakini inaonyesha pasipo mashaka ya kwamba uko wakati ambao mwanadamu aliyechaguliwa na kuitwa na Mungu anaweza akaliacha kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anao uweza wa kuchaguliwa na Mungu, na katika kuchaguliwa akaliacha kusudi la Mungu, na Mungu akajuta ni kwa nini alimuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akajuta. Mahali hapa tunaposoma neno la Bwana, Mungu anafika wakati anajuta, ni kwa nini nilimpaka mafuta Sauli awe mfalme katikati ya watu wangu, awamiliki na kuwaongoza. Ni kwa sababu gani Mungu anajuta? Anasema ni kwa sababu ameacha kuambatana na mimi, asinifuate mimi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakutaka kuyafanya niliyomwamuru. Mimi na wewe tumechaguliwa na Bwana, na wala hakuna tunachoweza kujivunia wala kujitamba katika hilo. Ni kwamba sisi tumechaguliwa na Bwana, na kama tumechaguliwa na Bwana, basi kinachopaswa kukifanya ni kumtii huyu Mungu katika Yesu Kristo, ni kuhakikisha ya kwamba hatufiki hatua tukajuta. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu ambavyo hapa duniani na mimi na wewe tuna uwezo wa kuvichagua ni pamoja, unaweza ukachagua mke mzuri kwa vigezo vyako ulivyo navyo, na wakati mwingine unaweza ukachagua mume mzuri. Ni bahati mbaya hatuchagui watoto, watoto tunaletewa zawadi. Haleluya. Hakuna aliyekwenda sehemu yote, japo kuna watu wanasema wanaodanganya watoto, tumeenda kununua mtoto dukani, lakini hauwezi kuchagua mtoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengine wanasema huwezi kuchagua jirani. Bwana Yesu asifiwe. Atakayejenga pembeni yako huwezi kujua ni nani, lakini mke au mume au rafiki, wale ambao unaweza kuwachagua wakaingia kwenye maisha yako, wakaingia kwenye miliki yako. Haleluya. Ni wakati fulani unafika watu wanajuta, kwa nini nilioa. Ni wakati fulani wanajuta kwa nini walikubali kuolewa na huyo mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie leo, nikupe neno ambalo ni la kutia moyo ya kwamba usiogope, maana hata Mungu alifanya uchaguzi sahihi, akafika sehemu akajuta. Hata wewe usijute kwa nini ulimchagua huyo mwanamke, usijute kwa nini ulimchagua yule mwanaume. Alikuwa ni mzuri wakati unamchagua, lakini yuko aliyembadilisha moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo vita wakati mwingine imepiganwa baada ya wewe kuwa na mume au kuwa na mke huyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu naye alifika hatua kama baadhi ya watu waliofika wakajuta. Sauli Aliacha njia ya Bwana. Sauli akarudi nyuma, asifuate tena Mungu wala kufanya yale ambayo Mungu amemwamuru. Wako watumishi wengi leo na wako Wakristo wengi leo wanafikiri wokovu walionao ni kwa akili zao. Haleluya! Kama umechaguliwa na Yesu Kristo, kama umechaguliwa na mume wako katikati ya wanawake mamilioni kwa mamilioni Tanzania, katikati ya wanaume milioni kwa wanaume, mwanamke huyo amekukubali wewe, basi yapaswa kutenda yale ambayo yanampendeza yeye. Haleluya! Usipofanya hayo, anajuta, anafika kama mwanadamu anajuta kwa nini alikukubali. Na hivi ndivyo ambavyo Bwana anajuta. Leo tunalo kanisa ambalo Mungu anajuta kwa nini aliruhusu mwanaye mpendwa Yesu Kristo kufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Leo kanisa, leo watumishi na Wakristo wanaoitwa wameokoka, yeye Mungu anajuta kwa nini alimtoa Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yako. Maana ni kwamba umerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Umeacha kumfuata na wala anaokuamuru yataki tena kuyafanya. Na wewe mwenyewe ni shahidi. Angalia maisha yako, vile unavyoishi, vile unavyoenenda, vile unavyozungumza, vile unavyofanya, ni kweli ni sawasawa na vile neno la Mungu linavyosema, au umegeuka? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine anasema nilikupanda ulikuwa mzabibu mzuri, sasa umegeuka umekuwa mzabibu mwitu. Bwana anapokuangalia wewe anaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hichi ambacho tumeomba, tumemwambia Bwana ni mwezi wa kukata rufaa, ni mwezi wa kutathmini maisha yako, ni mwezi wa kujiangalia kama kweli bado unatembea sawasawa na lile neno lililokuokoa. Maana unajua ni wakati gani kila mmoja uliitwa, ni neno gani ambalo lilikukaribisha kwa Yesu Kristo, ni wakati gani ulisikia sauti ya Bwana ikikuita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana 14 mstari wa 21 anasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Ninataka nikwambie, hawezi kumpenda Mungu kwa kujikatakata na visu. Ukamwambia Bwana, unaona jinsi ambavyo niko tayari atakufa na jichanachana. Unaona Bwana, ninakaa ninalala na njaa kwa ajili yako. Anasema yeye aliye na amri zangu. Kwanza ni lazima uwe na amri za Bwana, na hizo amri za Bwana upate kuzishika, na ukishazishika, yeye anayefanya hivyo ndiye anipendaye. Na yeye anipendaye sawasawa na neno la Bwana katika Yohana 14:21 anasema atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Haleluya. Ninataka nikuulize swali moja, na wewe utakuwa shahidi kwa sababu utajijibu mwenyewe na nafsi yako. Katika amri na maagizo ya Mungu, kweli unaenenda kwa ukamilifu mbele zake? Kweli unazishika pasipo lawama? Kweli unaishi sawasawa na neno la Mungu? Maana si mimi niyasemaye, bali ni yeye mwenyewe anasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Bwana wakati mwingine anashindwa kujidhihirisha kwetu, anashindwa kujidhihirisha kwenye biashara zetu, kazini kwetu, anashindwa kujidhihirisha hata kwenye masomo, kwenye afya zetu.
Anashindwa kujidhihirisha kwenye ndoa zetu, anashindwa kujidhihirisha kwenye mahusiano. Mahali pengi ambapo Bwana anatamani kujidhihirisha, anashindwa kujidhihirisha kwa sababu hatuna amri zake na wala hatuzishiki. Yuko tajiri mmoja alimuuliza Yesu, nitapataje kurithi ufalme wa mbinguni? Akaambiwa, zijua amri? Akasema, nazijua. Je, umezishika na kuziishi? Akashindwa. Alipoambiwa yauze mali zako zote wape maskini. Haleluya! Maana imeandikwa katika neno la Bwana, na amri yake, mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Au masikini ulitakiwa uonyeshe upendo kwa mali yake. Hizo mali ulizonazo, Yesu akamwambia ziuze, alafu uwape maskini, unifuate. Alishindwa kuonyesha upendo. Lakini leo kanisa linafurahia upendo ambao Yesu ameuonyesha kwa kufa pale msalabani, lakini wale masikini tu wameshindwa kuonyesha upendo na huyu tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kanisa leo tuna watu wengi, ukiangalia kuna Wakristo wengi hawana kazi ndani ya kanisa. Usiku na mchana wanalia, wanaomba mbele za Bwana, wakiomba Mungu awapatie kazi. Lakini inawezekana wewe ni Mkristo ndani ya kanisa hili, unafanya kazi kwenye ofisi ambayo unaona kuna opportunity nyingi, kuna fursa nyingi ambazo unaweza kualika. Hata ukaja kwa mchungaji ukaambia mchungaji, kuna Mkristo yoyote ambaye anahitaji kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikatoka nikawatangazia wanaohitaji kazi wakaja, utakuwa umefanya kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo mengi tulionayo ndani ya kanisa na Wakristo yanaweza kutatuliwa na Wakristo wenyewe, kwa maana Bwana amewaweka na amewapa nafasi kwa ajili ya hao wanaolia. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri yule alikuwa ajui ya kwamba kumbe zile mali alizonazo hakupewa kwa ajili yake, alipewa kwa ajili ya maskini. Na ndio maana Yesu alijua, akaambia hizo mali ulipewa kwa ajili ya maskini, hebu ziuze wape maskini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia haijawahi kusema uongo. Huyu ni Mungu ambaye habadiliki. Kama alifanya hivi kwa Sauli ambaye alimchagua, akampaka mafuta, akamweka mkubwa juu ya watu wake, lakini akamkataa kwa sababu ameziacha njia zake, ni kwa sababu amekataa kumfuata, ni kwa sababu amerudi nyuma. Wapo Wakristo wengi leo Bwana amekwisha kuwakataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba unisamehe kama utakuwa ni miongoni mwao, lakini Bwana anazungumza ili upate kupona. Wapo Wakristo wengi leo tena wanajiita wameokoka, na wapo watumishi wengi leo wanajiita ni watumishi wa Bwana, lakini Bwana amekwisha kuwakataa. Kwa nini amewakataa? Amewakataa kwa sababu wamerudi nyuma, wasimfuate Bwana tena, hawatendi yale aliyowaamuru. Na aina hii ya Wakristo ni Wakristo ambao unaweza ukalia na kufunga usiku kucha ukiomba, lakini Bwana anajibu neno moja zuri kwake yeye, kwa sababu anamjua. Lakini inawezekana likawa ni jibu baya kwa Samueli, kwa sababu Samueli hakujua. Alikuwa amelia, amejifungia usiku kucha, anamlilia msihi Bwana. Huyu ni nabii. Haleluya. Tena tunasema anayo macho ya kuona, lakini bado ameshindwa kujua ya kwamba Sauli alishamwacha Bwana. Bwana anakuja kumwambia siku nyingine ya kwamba utamlilia lini, mpaka lini Sauli?
Iwapo mimi nimemkataa, asiwe juu ya watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunajitahidi kuomba, tunajitahidi kufunga, tunajitahidi kufanya, lakini jiulize wewe mwenyewe, mahusiano yako na Mungu yakoje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahusiano yako na Mungu yana maana kubwa katika majibu ambayo utakwenda kuyapata, katika maombi ambayo naomba. Mahusiano yako na Mungu ni ya maana sana. Wakati Hezekia anaugua, anafika sehemu hatua ya kufa, analetwa Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Analetwa pale, akamwambia, mwambie atakufa, atengeneze mambo ya nyumbani mwake. Yeye hakujali, maana uhusiano wake haukuwa kati ya yeye na nabii. Yeye alikuwa na mahusiano yake binafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nabii alipotoka, yeye akaingia magotini mwa Bwana, akajigeuza, akaingia ukutani, akaanza kuzungumza na Mungu yeye kama yeye. Katikati kulikuwa hakuna nabii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamwambia ya kwamba ninayo historia nzuri kwako, iangalie Bwana, ya kwamba nimeenenda mbele zako katika kweli kwa moyo mkamilifu na nimetenda mema. Akalia sana. Bwana akamwambia nabii, sikiliza, rudi, rudi kwa mtu wangu, mwambie Hezekia ya kwamba nitamuongezea miaka 15, maana kilio chake na machozi yake yamefika na nimeyaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu abadiliki jana na leo na hata milele. Ukisoma Waebrania 13 mstari wa 8, anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Haleluya. Ni lazima wakati mwingine uyaangalie maisha yako. Maisha yako umeyaweka rehani mwenyewe kwa sababu hauyaangalii sheria za Mungu. Haleluya. Na kuzitenda. Ina maana Mungu akupendi tena. Mungu hakumpenda Sauli. Mungu alimchukia Sauli. Japo Samueli aliendelea kumtamani na kumlilia, akamwambia, sikiliza, nenda kwenye nyumba ya Yese Bethlehemu, kule nimejipatia mtu mwingine, mpake mafuta huyo ili asimame awe mkuu. Haleluya, katika watu wangu watawaongoza. Lakini japo Biblia inasema Samueli alikwenda kupaka mafuta. Ukisoma katika Samueli wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa 13 hadi wa 14, Biblia inasema ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake. Basi Roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Japo mafuta amepakwa Daudi na Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana ametoka kwa Sauli amekwenda kwa Daudi, lakini bado Sauli aliendelea kuitwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliendelea kuitwa mfalme japo mafuta amekwisha kupakwa mwingine, japo Roho wa Bwana amekwisha kumwacha. Na ndio maana Biblia inasema wale waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu. Roho wa Mungu hawezi kuongoza katika kusema umbea. Haleluya. Ni lazima tuwe na uhakika ya kwamba hakuna roho ya Bwana hapo. Roho ya Mungu haiwezi kuongoza katika kusengenya. Roho ya Mungu haiwezi kuongoza.
Kutotenda haki. Roho ya Mungu haiwezi kuongoza katika uzinzi. Roho wa Mungu hawezi kuongoza katika uongo na dhambi zingine. Lazima ukijikuta unaanguka katika maeneo hayo, ni kwamba umebaki na jina la ulokole, lakini hauna roho wa Bwana tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tutaendelea kukuita umeokoka, tutaendelea kukuita mwalimu, tutakuita mchungaji, tutakuita nabii, tutakuita mtume, tutakuita kiongozi wetu, lakini yale uliyoyatenda yanaonyesha hakuna roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana alikwisha mpaka mafuta Daudi, na roho wa Bwana alikwisha kuondoka kwa Sauli, lakini Biblia inaonyesha Sauli aliendelea kuitwa mfalme. Aliongoza watu wa Mungu pasipo kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema ya kwamba unaweza ukawa kanisani lakini usiwe ndani ya Kristo. Kwa sababu ndiyo kanisani tunapokea kila mtu, lakini kweli uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yako kweli? Matendo unayofanya, maisha unayoishi, haujarudi nyuma. Kuna watu miongoni mwetu wamesharudi nyuma, walifundishwa neno la Kristo la kweli, wakatembea katika neno hilo, lakini wamerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kile kitabu cha Ufunuo 3 ule mstari wa 11, Yesu anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Na kwa nini Bwana asema akusema asije shetani? Na kwa nini Bwana, je, unatamani kusema Biblia imekosewa? Anayetwaa taji yako si shetani, ni watu. Watu watakuangusha katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu ndio watakaonyang'anya kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Watu ndio watakaosababisha uipoteze taji yako. Kwa hiyo ni lazima umwangalie mtu. Mtu ni wa kuangalia sana, wale unaoambatana nao. Mara nyingi mimi nimekuanga kanisani hapa, wanaoingiaga ninawajua, na wanaoendelea kukaa nawajua, na wanaotoka ninawajua. Ninawaangaliaga. Ukimwona mtu fulani anaambatana na mtu fulani, lazima tabia zao zitafanana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jinsi. Hata wale wenye akili ya dunia wanasema ukitaka kujua tabia ya mtu angalia rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuambatana pamoja wasipofanana watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona yule na yule wanaambatana pamoja, ujue tayari mmoja kashakamatwa na tabia zao zitafanana. Wanaozungumza yatafanana, mafumo yao na maono yao yatafanana, anguka yao itafanana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka utakapogundua ya kwamba huyu mtu amewekwa ili kuichukua taji yangu, ili Yesu atakapokuja atanikuta sina taji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamewekewa watu ili wawaondolee lile taji ambalo Bwana amewawekea. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini unapokuwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Njoo ukilijua kusudi lako la kuja kanisani. Jua wewe uliitwa peke yako na Kristo, hakuitwa wawili wala watatu. Endelea kuichuchumilia taji yako. Bwana Yesu asifiwe. Na anayekujia kwa namna nyingine mwambie hapana, mimi nimekuja kumfuata Kristo na kutafuta injili ya kweli itakayonipeleka mbinguni.
Tusiwe watu ambao Bwana anajuta kwa nini alitufanya. Tutabaki na majina lakini taji hatuna. Tutabaki na majina lakini Roho Mtakatifu ameshaondoka. Tutabaki na majina lakini mafuta hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatembelea majina ya mafuta lakini hawana mafuta. Maana Sauli alipewa mafuta na yale mafuta yalikuwa ni mafuta ya ufalme, lakini mafuta yameondoka na Roho Mtakatifu ameondoka, jina limebaki. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokufanya wewe uitwe mlokole ni yale mafuta na yule Roho Mtakatifu, na wala sio hilo jina la wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la wokovu yoyote anaweza kujiita ameokoka, lakini tunatafuta wale ambao wanatembea pamoja na Roho Mtakatifu, wale ambao hawawezi kurudi nyuma kwa namna yoyote ile. Ukisoma katika kile kitabu cha Mithali 1 mstari wa 22 hata ule mstari wa 33, ndipo ambapo Bwana ametamani tuendelee kutafakari. Anasema, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Anawaambia, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndani ya kanisa kama ilivyo ndani ya jamii yote, wapo wajinga. Wajinga ni watu ambao hawataki kulisoma neno ili wajue na amri za Bwana zinasemaje. Maana mimi na wewe wote tunaenda shuleni na katikati hapa wako walimu. Hatuendi shuleni kuongeza akili, tunaenda shuleni kupata elimu itakayoondoa ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunapokuja kanisani hatujaja hapa kwa namna nyingine yote, tumekuja kujifunza maneno ya Mungu ili tuweze kuondoa ujinga ulioletwa na giza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado kuna watu wanapenda ujinga ule ule, wasiopenda mafundisho ya kweli na kujitafutia walimu wa namna nyingine. Watu hawa wanaitwa wanapenda ujinga. Lakini wapo wengine ndani ya kanisa ambao kila siku wanatafuta kujua kweli ya Kristo, wanatafuta ni eneo gani ambalo bado hawajasimama ili waendelee kujitakasa mbele za Bwana. Lakini wapo wengine ni watu wenye dharau, wanaposikia maneno ya Mungu na kuwasikia watumishi wa Mungu wakinena, wanadharau. Kwanza wanataka kujua ni nani amenena. Neno hilo amelinena mwinjilisti. Mwinjilisti kitu gani? Anamdharau mtumishi, anadharau na neno. Hawa ni watu wenye dharau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na dharau inaambatana na kiburi. Ameanena nani? Ameanena mtumishi fulani, maneno ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema na wapumbavu kuchukia maarifa. Hawa ni watu ambao tayari wametoka kwenye ujinga, wameshakupata elimu ya neno la Mungu, wamekwisha kujua ya kwamba kuvaa wigi ni dhambi, kujilemba ni dhambi, kuvaa nguo fupi ni dhambi, kusengenya ni dhambi. Lakini wao kwa sababu ya upumbavu wao wanayachukia yale maarifa ya neno la Mungu. Mithali inasema, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau kupenda dharau zao? Ni lini utaendelea kupenda ujinga na kupenda dharau? Na hao ni lini utaendelea mpaka lini kuchukia maarifa?
Anasema kwenye mstari wa 23, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajelisha maneno yangu. Mstari wa 24, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali nimebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Hawa ni watu ambao wanapenda ujinga, wenye dharau na wapumbavu. Bwana anasema ameita wakakataa, amenyosha mkono wake watu hao wasiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Bali wamebatilisha mashauri yake, wala hawakutaka maono yake. Naye Bwana anasema kwenye mstari wa 26, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. 27 anasema hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na tabu zitakapowafikia. Ndipo mstari wa 28 anasema watakaponiita lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione. Na ndio maana anasema ni vizuri kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, hata kama yako mafunuo mazuri kiasi gani, hata kama yako maombi mazuri kiasi gani, haijalishi. Hata kama watu wataomba usiku na mchana kwa ajili yako, kama walivyoomba kwa ajili ya Sauli Samueli. Haleluya. Na wakati mwingine unaweza ukasema ya kwamba hakuna upako, lakini Samueli na upako wake na unabii wake aliomba, Bwana akamwambia utamlilia lini? Wakati mwingine hakuna majibu kwa watu ambao hawana mahusiano mazuri na Mungu. Ni nani anayeweza kupinga neno la Bwana? Kama Bwana anasema mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu itakapofika. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na tabu zitakapowafikia, ndipo mtakaponiita, lakini sitaitika. Mtanitafuta kwa bidii wasinione. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mahali pengine anasema, Bwana anasema nawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mahali hapa anasema watanitafuta kwa bidii wasinione. Ni kwa nini wamuoni Bwana? Na ni kwa nini Bwana anacheka siku ya msiba? Dhiki na tabu na misiba na hofu inapofika kama tufani, Bwana anawacheka. Ni kwa sababu ya majibu ya mstari wa 29 katika mistari moja, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa, mstari wa 30 unasema hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kuna watu ambao tumeendelea kuwaonya, hata ukiwaleta watumishi kutoka nje wanawaonya, wakiwaeleza wanaendelea kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Katika uovu na katika ushupavu wa shingo zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nikwambie, majira na wakati utafika, utamuita Bwana, atakucheka. Utamtafuta kwa bidii hata kujibu, kwa maana uliyakataa maarifa ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeyakataa maarifa ya Bwana. Na hata watumishi wa Bwana wanaotumwa ili wakufundishe kweli unawadharau, na maneno yao unayaona kwamba hayana maana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kujitafakari. Biblia inasema katika ile Mithali 1 mstari wa 31, kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Biblia inasema Sauli amerudi nyuma, Biblia inasema kurudi nyuma kwa wajinga kutawaua, lakini kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Bwana anataka uendelee kutafakari vizuri maisha yako. Anataka ujipambanue, wewe ni nani? Ni kweli ni mlokole na ndani yako una Roho Mtakatifu na mafuta ya Bwana, au mafuta yameondoka, Roho Mtakatifu hayuko, umebaki na jina la ulokole? Angalia maisha yako unayoishi, angalia kinywa chako kinatamka nini, angalia mienendo yako, maisha yako unayoishi. Je, haujarudi nyuma? Umeiacha mafundisho ya kweli ya neno la Bwana, umeamua kuyafuata mambo mengine. Bwana anasema atacheka siku ya msiba wako, atacheka dhiki na shida zitakapokufuata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Samueli wa kwanza ile sura ya 28 mstari wa 5 na ule mstari wa 7, na mahali hapa tayari Samueli nabii aliyempenda Sauli amekwisha kufa. Lakini ukisoma Samueli wa kwanza 28, basi alipoona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa, moyo wake ukatetemeka sana. Na Bwana anasemaje katika ule mstari wa 26 mstari 1? Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu itakapofika. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na tabu zitakapowafikia, kwenye ule mstari wa 27, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione. Mahali hapa katika Samueli wa kwanza 28 mstari wa 5 na wa 7, tayari majeshi ya adui wa Filisti wamekwisha kujipanga dhidi ya majeshi ya Israeli. Na huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Biblia inasema katika mstari wa 6, lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana akumjibu. Bwana hakumjibu kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana alishamwambia Samueli ya kwamba mtu huyu amerudi nyuma, asinifuate wala kufanya vile nilivyomwamuru. Leo anakwenda mbele za Bwana. Hofu, shida, dhiki inapomfuata anaanza kumwita Bwana. Biblia inasema Bwana kumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa unabii. Bwana alikaa kimya, maana alikuwa mbinguni anacheka. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni yeye ndiye alisema ya kwamba nitacheka siku ya msiba wako. Na ndio maana ninasema kitu kizuri sana. Maombi peke yake hawezi kukusaidia, lakini mahusiano yako na yule unayemuomba umeyatengenezaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule unayemuomba una mahusiano naye mazuri, sheria zake na amri zake, maneno yake na watumishi wake waliokuja kukuonya na kukuelekeza. Na ndio maana unaweza ukaona ya kwamba wako watu ni watu wa kurudia yale yale maovu yale yale waliokuwa wanayatenda kabla ya kuokoka, ndio yale yale wameendelea kuyatenda hata baada ya kuokoka. Wamebaki na jina la wokovu, lakini Roho Mtakatifu na mafuta ya Bwana hakuna. Na ukiwauliza wanasema ya kwamba mimi Roho Mtakatifu hajanishuhudia. Atakushuhudiaje Roho Mtakatifu wakati Roho Mtakatifu haupo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wengine wanasema Roho Mtakatifu amenionyesha. Huyo Roho Mtakatifu, maana hata Sauli alipoondoka roho mbaya aliingia. Ni lazima uwe makini kupambanua, unaye Roho Mtakatifu au una roho nyingine na kutumikisha. Bwana Yesu asifiwe. Na una uhakika tukikuombea Hakuna mapepo yatalipuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, alipoona Mungu amekaa kimya, asimjibu kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa nabii, ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, kuna wakati unaweza ukafika hatua ukakosa na Bwana anakaa kimya, na wakati mwingine Bwana anakukumbusha kabisa maisha yako ulioenenda. Anaweza kukukumbusha sana ya kwamba nilikujia kwa ujumbe fulani ukaukataa, na watu wengine wanakataa mpaka watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wanasema kuhusu watumishi wa Bwana, ondoka, iko laana inaofuata. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mapigo yatawafuata, viko vifungo vitawafuata. Biblia inasema msiwaguse masihi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waacheni masihi wa Bwana watende kazi zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sauli hata mwisho wake wote mnajua ya kwamba alikufa vibaya. Na Sauli alianza kufanya vita na wapakwa mafuta. Amepigana na Daudi siku zote. Ametamani kumuua Daudi, lakini Daudi alipokwenda kwake akaenda akalikata pindo la vazi lake, akachukua na fumo, akamwonyesha asubuhi yake, akamwambia, kama mimi ningetaka kukuua wewe, nimekwisha kumaliza. Huwezi kupigana na wapakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vita hautaiweza. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kupigana na walio na Roho Mtakatifu. Hakuna mchawi anaweza hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Petro wa pili ile sura ya pili mstari wa 20 hadi mstari wa 22, Biblia inasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hawa ndio watu ambao wanarudi nyuma, wamekwisha kuijua kweli na kuyakimbia machafu ya dunia na kumjua Bwana, lakini leo wameshindwa na kunaswa tena. Hali yao ya mwisho sio itakuwa imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana hukumu ya mtu aliyejua kweli akaiacha kweli ni kubwa kuliko hukumu ya mtu ambaye hakujua kweli. Ndio maana mstari wa 21 katika Petro wa pili 2, maana ingekuwa heri kwao wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Hawa ndio watu ambao wanaijua kweli, na wakishaijua kweli wanashindwa, wananaswa, hali yao imekwisha kuwa mbaya.
Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno.